Kwa jina naitwa Rema Fabian Chiremba, natokea Lindi, wilaya ya Ruangwa.
Ndio. Lindi.
Ndiyo.
Karibu.
Mtumishi, mimi nilipigwa kiuchumi ndani ya miaka 5.
Aha.
Nilikuwa na gari nimenunua milioni 19, nilikuwa na pikipiki Feko nilinunua milioni 3, na box nilinunua milioni 3,200,000.
Ndio.
Lakini mtumishi, niliuza pasipo kujua nauza kwa sababu zipi.
Kwa kupigwa kiuchumi.
Ndiyo mtumishi.
Aha.
Gari ya milioni 19 niliuza kwa milioni 2 tu.
Gari ya milioni 19.
Pikipiki niliuza kwa milioni 2 tu.
Aha.
Pikipiki Feko ni bado ina miezi 2 niliuza kwa 500,000. Boxer niliuza kwa 350,000.
Unauza tu.
Ndiyo. Bado nilikuwa na nyumba tatu. Kila nyumba nilijenga moja milioni 7, moja nilijenga milioni 4, ndogo nilijenga milioni 3,500,000. Lakini zote kwa pamoja niliuza ilikuwa na mkononi na milioni 6 tu.
Nyumba zote.
Ndiyo. Mchumi nilihangaika kiuchumi mtume, mpaka natembea barabarani najificha kwa kujifunika mtandio watu wasinione. Kwenye miguu yangu nina makovu ya kudondoka ili najificha njia siioni.
Makovu.
Kila nikiwa kiniona wananionesha alikuwa na gari, alikuwa anaendesha gari yule mwanamke, kwa hiyo najificha sura ili nisionekane.
Aha.
Hata hivyo haikutosha, shetani akanipiga nikawa na upele kwenye mikono yangu na mume wangu na mwanangu. Siku hiyo naenda kwa mganga nikakutana na dada yangu, akaniambia mbona umeharibika hata mikono? Ina maana uchumi tu umeanguka na bado upele umekusonga pia.
Aha.
Nikamwambia ndio hivi naenda kwa mganga. Akaniambia acha habari hizo, mbona ndani humo kuna TV?
Ndani kuna majibu yako.
Yes. Akaniambia kuna mtumishi anaitwa Boniface Mwamposa.
Aha.
Hiyo habari ya kupotea kiuchumi imekwisha.
Ndio.
Nikamwambia kweli yuko vizuri? Akasema ni kweli. Nikakusikiliza siku ya kwanza, nikasema simuamini kwa kumwangalia kwa macho, lakini maandiko anayoyasoma nayaamini.
Ulikuwa kwa macho, ulikuwa huamini kwa kuniangalia kwa macho.
Lakini maandishi ndiyo, lakini ninayaamini.
Lakini maandiko ninayosoma.
Pale ndipo nikaanza kuinuka na kukufuatilia.
Aha. Aha.
Baada ya mwaka jana kuja hapa mwezi wa 4, nilichukua maji na mafuta.
Ndio. Aha.
Nilirudi nyumbani. Mtumishi, nilipata pesa kwa njia rahisi, hata kuelezea sijui.
Hata kuelezea hujui.
Sijui kabisa.
Nini kilitokea?
Nilijenga nyumba, nina duka la mtaji wa milioni 4, nina nyumba na paua na bati za msozi za kisasa, mama namjengea nyumba, nimenunua pikipiki.
Ni wewe.
Ndiyo. Mtume, niko vizuri vibaya mno.
Kwenye pikipiki pale ni nani?
Ni mimi hapa mtume.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Hiyo ni nini?
Duka.
Duka lako.
Ndiyo mtume.
Ulikuwa umekwisha kabisa.
Mtume, nina makovu kwenye vidonda kuwakimbia walimwengu kunionyesha vidole kwa umaskini nilokawa nao.
Hai.
Ndugu zangu aminini, nioneni mimi hapa Rehema, wananiona nyumbani wanashuhudia.
Wanakujua.
Wananijua mpaka leo wananiangalia kwa uoga. Msipomwamini mtumishi, niaminini hata mimi kwa hapa nilipo kwenye TV naonekana.
Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nataka muelewe.
I want you to understand.
Mtu alikuwa amenunua gari ya shilingi ngapi? Milioni ngapi?
Milioni 19 kwa milioni 3.
Ukauza milioni 3 gari.
Milioni 3 mtumishi. Na hata nyumbani wananiona wanajua, na nilikuwa naendesha mwenyewe, sio kunibeba mtu.
Gari.
Gari naendesha mwenyewe.
Ukanunua pikipiki.
Ndiyo.
Baada ya kutoka hapa tu.
Baada ya kutoka hapa tu nimenunua pikipiki.
Ukapata hela hata unashindwa ulipateje.
Sikujua napata vipi. Baada ulikuja mtumishi Mtwara, nilitoka Ruangwa nilikuja Mtwara.
Nilipokuja Mtwara.
Nikachukua udongo. Wakati huo nyuma nalima pamoja na huo uchumi napata viroba vitatu tu vya mazao yangu. Lakini vitatu tu.
Viroba vitatu.
Nilivyotoka na udongo Mtwara kwenda kulima nimepata viroba 37.
Shamba lile lile.
Lile lile.
Pokea na wewe.
You to receive.
Aha. Endelea.
Baada ya hapo nilipofungua biashara nikasema mama hajawahi kulala kwenye nyumba mzuri hata siku moja.
Mama yako.
Ngoja nifanye process baada ya mimi kujenga na mama pia nijenge. Hivyo mnavyoiona nyumba hapo ilipofikia na ya mama nimeikosa kuichukua kwenye simu, nayo iko spidi hiyo hiyo.
Piga Yesu makofi. Kwa umejenga nyumba ngapi?
Najenga mbili kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo niliyofungua duka ya kwanza baada ya ni yangu.
Nyumba mbili. Ile ya duka nayo ni yako.
Nikajenga nyumba tena mwaka huu ambayo hiyo na ya mama iko hivyo hivyo.
Pigia Yesu makofi. Ndio ukasema naenda kumshukuru Mungu.
Nikasema ngoja nikamshukuru Mungu kwa Mwamposa.
Njoo hapa nikupe spidi mara 7 zaidi. Weka mikono. Atukuzwe Mungu aliyekufungua na kukufanikisha. Mume unaye?
Mume ninaye.
Nataka na watoto.
Nataka watoto mapacha na miaka 17 kwenye ndoa.
Ayaya. Thank you Jesus. Ufalme wa giza umeharibiwa na umeondolewa. Nyota yako imefunguliwa kabisa. Utainuka na kuangaza kwa spidi kiuchumi. Nakupa spidi mara 7 ya uliyokuwa nayo. Nenda ukafanikiwe.